Jana ilishuhudiwa michezo kadhaa kuanzia ligi ya nyumbani, ligi ya Zanzibar, ligi ya Kenya, Serie A, La Liga, Bundesliga, ligi ya Saudi Arabia na nyinginezo zikichezwa, ikiwa pale England Everton wakichomoza na ushindi kama wa Yanga wa magoli 4-0. Awamu ya kwanza ya Sports AM kwa kawaida huwa tunaalika miongoni mwa wanamichezo waliowahi kufanya vizuri katika michezo mbalimbali hapa nchini, kipaumbele kikiwa ni soka miaka ya nyuma, na leo tumerejea miaka 1980 hadi 1990. Moja kati ya viungo hodari kuwahi kutokea katika ligi kuu ya nchi yetu ndiye mgeni wangu hapa. Namzungumzia mchezaji aliyezaliwa Mei 5 mwaka 1966 eneo la Nera jijini Mwanza, ingawa baadaye alikwenda Dar es Salaam ama alikuja Dar es Salaam alikuanzia elimu yake ya msingi katika shule ya Magomeni ambayo sasa inajulikana kama Ali Hassan Mwinyi Primary School, alikosoma hadi darasa la 5 kabla ya kurejea Mwanza ambako alimalizia elimu ya msingi katika shule ya Nyanza. Baada ya hapo akajiunga na sekondari ya Leki alikosoma hadi kidato cha 4 kabla ya kwenda kusomea ufundi katika shule ya Ajib iliyopo Manyoni mkoani Singida. Kisoka alibukia katika timu za watoto za mitaani Black Brothers ya Magomeni Kondoa na Messina Line ya Magomeni Kota, zote za Dar es Salaam, na alipokwenda Mwanza alianzia timu ya Nyamaume ambayo ilikuwa inacheza ligi daraja la 4 kabla ya kujiunga na Cop United iliyokuwa daraja la 3 mwaka 1983. Alicheza Cop United hadi mwaka 85, akahamia Ajib ya Manyoni iliyokuwa daraja la 3 pia, ambayo ndio ilimfanya akaona na Mecco ya Mbeya mwaka 1987, akianzia kuichezea daraja la 3 na kuipandisha ligi kuu mwaka 1989, na alichezea timu hiyo hadi mwaka 92 alipohamia reli ya Morogoro kufunga ukurasa wake wa soka ya ushindani, ambako aliondoka mwaka 1996 na kustaafu kabisa. Amewahi kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania bara kilichocheza michuano ya CECAFA Challenge mwaka 1989 nchini Kenya, ambako Kilimanjaro Stars ilivurunda na kutolewa katika hatua ya awali ya makundi tu. Anaitwa Abeid Said Kasabalala, mwamba huyu hapo. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam. Habari za leo?
Bwana uzeeki, watu mlokakaa Mbeya, watu wa Mbeya nitakosea. Mlokakaa Mbeya mna siri gani? Hamna mvi, yani mko imara kabisa.
Kujitunza tu, kujitunza.
Kuna siri gani Mbeya? Watu wengi sana. Godwin Nasire nikimuita hata leo hivi, chuma kabisa.
Ni kujitunza tu na kujitambua.
Jitunza.
Yes, ni kujitambua.
Kuna vitu vya ziada mnapata Mbeya labda.
Mimi nafikiri ni kujitunza zaidi.
Kale kasekirojo ukikaona kana miaka karibia 60.
Yes.
Lakini bado kadogo.
Angalia lifestyle yake ilivyo. Unaona kwamba ni mtu ambaye tuseme ni kujitunza zaidi.
Okay.
Kupata time ya kupumzika, kuweza kupata kufanya mazoezi na kujiweka sawa sawa muda wote ukiwa active. Ni maana kwamba utakuwa vizuri zaidi.
Na katika wasifu wako ambao nimeuelezea hapa, kuna sehemu labda nimekosea hivi turekebishe?
Hapana, imekaa vizuri.
Niko sahihi eh?
Niko vizuri zaidi.
Sawa. Nilipokea message hapa ya mtu mmoja naye ni mdau wa soka nyanda za juu kusini asubuhi. Sijui aliniandikia nini, nimeona hapa ndo nimekumbuka, ngoja niisome. Pengine ana ujumbe, anasema tumeshabadilisha mfumo bwana Yomba Yomba. Kurasa za mwisho ni Jumamosi tu na Sports AM ni Jumapili tu. Sawa? Sasa hivi kila asubuhi ni kipindi kimoja. Weekdays viwanjani, Jumamosi kurasa za mwisho, Jumapili Sports AM. Sawa? Nataka kujua unamjua Nurdin Kasabalala?
Ya, namfahamu. Mdogo wangu.
Mdogo wako?
Yes.
Nani na
Mimi ndo natangulia tunafuata yeye.
of course ndio maana mdogo wako.
Yes.
Na amecheza naye Mecco eh?
Yes. Wakati nimecheza naye, nimeanza kucheza naye Egypt Manyoni. Baadaye Dar es Salaam ndio.
Sawa sawa. Wewe ulizaliwa Nera pale Mwanza.
Yes.
Wazazi walikuwa wanafanya shughuli gani?
Mzee wangu alikuwa serikalini. Alikuwa mtumishi wa serikali.
Serikali ina idara nyingi.
Alikuwa mtumishi wa serikali.
Eh?
Alikuwa mtumishi wa serikali.
Alikuwa mtumishi wa serikali.
Mtumishi wa serikali.
Ibakia hivyo tu. Sawa sawa. Na mama?
Mama alikuwa ni nasema mama wa nyumbani.
Mama wa nyumbani. Sawa sawa. Na ilikuwaje ukaja Dar es Salaam ambako ndo ulianzia shule ya msingi ikiwa wewe ni mzaliwa wa pale na wazazi walikuwa wako pale?
Ni mzee kutokana na kazi alipata transfer kutoka Mwanza akaja Tabora, Tabora akaja Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Salaam ndo kwa sababu tulikuja 1968, 69, 69 nafikiri.
Na kurejea Mwanza pia ilikuwa ni sababu ya mzee ama?
Hapana, ni mimi mwenyewe kwa sababu baada ya kusoma darasa la tano nafikiri bibi yani mama yake na baba alibaki Mwanza yeye.
Oh.
Kwa hiyo nikaamua kwenda kutaka kukaa naye.
Ulikwenda kulelewa na bibi.
Yes, ndio bibi. Lakini kwa sababu brother yangu mkubwa ndo alikuwa yuko kule alibaki.
Aha.
First born wa mzee, yes.
Facebook. Nani anaitwa nani?
Abdallah marehemu sasa shafariki.
Abdalla. Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
Alikuwa ni engineer wa ujenzi.
Naye amecheza mpira.
Hapana. Alikuwa engineer wa ujenzi.
Sawa sawa. Kwa wewe ndio ulimvuta na Nurdini kwenye mpira.
Yes. Japo naye alikuwa anacheza mpira. Kumvuta ni kwamba nilikuwa nikienda mimi na maana nao alikuwa anataka na mimi nikasema tuanze na wewe, tunaenda pamoja.
Sawa sawa. Na ukiwa pale Nyanza ulicheza Umishumta
Yeah, nimecheza.
hadi level gani?
Lego ya wilaya.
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 Timu ya mkoa kuchaguliwa.
Timu ya mkoa sikupata nafasi.
Katika Umiseta?
Umiseta nilipata nafasi vile vile ya wilaya.
Okay. Wakati gani ulikuwa unasoma na wakati gani ulikuwa unafanya unacheza Ajib? Yani nataka kujua.
Aya, Ajib baada ya kumaliza shule niliporudi Dar es Salaam, Ajib ndo wakaja Dar es Salaam. Kuna mzee mmoja anaitwa Maya, walikuwa na kuna, unajua hii kuchukua kutafuta wachezaji kutoka mikoani, watu wa mikoani kuja Dar es Salaam imeanza muda mrefu sana.
Muda mrefu.
Yes, muda mrefu sana. Sasa walipokuwa wakija huku, kumbe walikuja kwenye hizi ndondo zetu hizi za kina Messina huku wanatuona. Kwa hiyo tumerudi tu hapa wakati wa likizo ile, tumeshamaliza tunacheza mpira za ndondo naita zile. Basi kuna bwana mmoja akatuona, bwana nataka tuende twenzetu Manyoni tukacheze mpira. Akamwambia bwana, lakini sasa mimi bado nataka niendelee kusoma. Sema unataka kusoma nini bwana? Wewe nani? Mimi nilikuwa napenda mambo ya ufundi. Kabla basi kupata tuna chuo sisi kule cha padri pale Manyoni. Sema basi vizuri. Kwa hiyo nikachukuliwa mimi, nikaondoka na Nurdini na bwana kijana mmoja marehemu sasa hivi anaitwa Fred, alikuwa Ubungo pale.
Aha.
Yes.
Sawa sawa. Kuna vijana ambao ulicheza nao Black Brothers au Messina ambao na wenyewe walifanikiwa kufika level ya ligi kuu kama tulivyozungumza hapa awali kwamba Messina imelewa vijana wengi kina Abdul Mashine, kina Mahadhi,
Yeah. Wote hao. Sasa hao nafikiri hao ni intake ya juu, yani wale wadogo zangu wote, lakini kuna kina Abdalla Msamba, yes, marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, kina Muidini Siso, lakini kwa kaka zetu lakini walitutangulia, kina Muamini Siso, na wengine wengi tu ambao nafikiri eneo ya Magomeni vijana wengi sana ambao wamepata nafasi kwa kuingia kwenye Premier League.
Hao ni wadogo zako. Abdalla Msamba, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani bwana.
Yes.
Sawa sawa. Na Nyamaume imelea watu.
Sana tena.
Yule Abubakar Hassan maarufu Abu Nelo namjua?
Huyo mimi nishaondoka.
Ushaondoka.
Nishaondoka.
Lakini kapita Nyamaume pale.
Kapita Nyamaume.
Ila Riami.
Riami tumekuwa naye. Yes, Riami pamoja na mdogo wake mmoja alikuwa anaitwa Somebody Yusufu, kitu kama hicho, Hamisi, Abdul, yes, Abdul.
Hamisi. Hamisi. Au Abdul.
Alafu kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Rajab. Hao wote pamoja marehemu Alex naye. Hao ndo tuanza nao Nyamaume.
Isaac Chanji unamkumbuka?
Isaac Chanji, yes, huwa yes, good. Umenikumbusha mbali sawa sawa sawa. Hao ndo tulikuwa hapo. Of course tulipata, yani ilikuwa kwa sababu ulikuwa tunasoma nilikuwa sasa. Sasa unasoma ukipata ofa ya kwenda kule tulikuwa tuna mwalimu wetu mmoja alikuwa anaitwa Bom. Hamisi Bom. Kidogo alikuwa anatoa posho posho hizi. Kwa hiyo mkicheza pale mkirudi jioni mnaweza mkusanyika pale Liberty pale, anawapeni anapiga mnakunywa maziwa nini, basi mnajisikia raha sana. Kwa hiyo ndio nafikiri ilikuwa hao ni viongozi vya watu vijana ambao tulikuwa nao wakati ule wa Nyamaume. Yes.
Kuna mtu kaniandikia message pale anasema sasa mmeanza mapema sana na nyie nao.
Kaka Mahmudu Abeid alikuwa mtu pale Mecco, umenikumbusha mbali, akiwa analizima na akina Charles Makwaza, Christopher Kiendesie. Naitwa Julius Mgeni wa Mwanza. Sasa jiji mkianza kuleta meseji nyingi hizi itakuwa hatuwezi kupiga story vizuri, tutakosa utamu.
Mapema sana.
Tumwache kwanza atiririke. Umeanza mapema sana. Okay. Na Kopu hapana shaka umecheza na kina George Masatu, Hussein Masha, Msonga, Juma Amiri kwa ile miaka ambayo
Kwa miaka ile zaidi tulikuwa nao karibu ni Hussein Amani Masha. Hussein Amani alikuwa ni best friend wangu sana wakati tunacheza.
Na wale na George pia wamecheza miaka ile
Na tumecheza pamoja. Sasa George sasa baada ya mimi kuondoka ndio yeye akaingia sasa George.
ndio yeye akaingia. Kingsley Marilo.
Bado tumecheza naye. Wote pamoja tumecheza nao karibu miaka miwili. Kwa kuna mzee mmoja, mzee Peter, ndio alikuwa anaidhamini ile timu.
Mfumo
Fumo naye tumecheza naye, lakini yeye sisi tumeshaondoka ndio akawa ingia.
ndio akaingia.
Lakini yeye alikuwa RTC.
Mimi nataka unitajie wale ambao mmecheza pamoja ligi kama ni ya kanda ama ya mkoa.
Tumecheza pamoja. Okay, pale Kingsley Marilo.
Kwanza kipa yenu alikuwa nani?
Kipa alikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Karume Kenge.
Karume Kenge.
Karume Kero, tunamuita Karume Kero, Karume Kenge, lakini tunamuita Karume Kenge jinsi alivyo, jina la utani.
Jina la utani.
Alafu
Fullback namba 2
alikuwa kuna mtu Ramso Fela, almaarufu hiyo tunazungumzia, yes, Ramso Fela.
Ramso. Hiyo unasema mwaka 83 84. Ramso Fela.
Alafu Faya alipita mara moja. Alafu katikati kulikuwa kuna bwana mmoja, majina kidogo yamenitoka muda, miaka mingi sana.
Miaka mingi. Unajua Kopu ni timu ya kihistoria.
Ya
Kopu imetoa wachezaji wengi. Khalid Abeid yule ametoka pale.
sana sana. Wengi sana. Unaona bwana. Na kuna mmoja alikuwa sasa hivi yuko kaka yetu mmoja tu Feruzi. Striker mmoja alikuwa mzuri mno. Sasa hivi ni yuko Azam nani Marine. Yeye alikuwa Baharia. Unaona bwana. Alafu kuna Brother Thabiti alikuwa yeye alikuwa au ni watu ambao tulikuwa nao kwa wakati mmoja wakati ule.
Haya, sawa. Sawa sawa. Na Kopu wakati huo ukicheza na Toto, mechi kali kweli kweli.
Kwa hiyo na Toto tulikuwa mahasimu wakubwa sana. Tena sana. Na mechi zao zilikuwa japo ni mechi za daraja la tatu, lakini ilikuwa shughuli, ilikuwa ni shughuli, ilikuwa ni pevu sana.
Lakini uwanja unafurika. Wale ndio walikuwa mahasimu, sio Pamba.
Walikuwa mahasimu. Pamba walikuwa mahasimu wa Kopo.
Okay. Coach, wakati unacheza Kopu, kocha alikuwa nani?
Nimekutajia hapa alikuwa Mwalimu Pius.
Pius Nyamko.
Pius naye alikuwa ni Mjaluo mmoja mfupi hivi, alikuwa na miwani. Yeye yule kwanza alipata nafasi kwa sababu ndio nafikiri ndio tulianza, yeye alipata nafasi wakati tuko kwenye primary tunacheza Umeshumta, alipata nafasi ya kuja kutucoach.
Aha.
Yeye ndio wa kwanza mwalimu katika walimu ambao kuja kutufundisha mpira. Unajua kufundisha mpira, achilia makocha wengine baada ya hapo wengine walikuwa wasimamizi wa mazoezi.
Wasimamizi wa mazoezi.
Yeye ndio kuja kutufundisha mpira. Jinsi gani ya kudribble.
Okay.